Cha kwanza nikimzungumzia Godfrey Mngereza sitomaliza. Alikuwa ni mpenda sanaa kweli kweli, kindakindaki, na baadhi ya hadi ya matukio alikuwa anatolea ufafanuzi na kuelimisha pia. Unajua sanaa imechangamka sana na imechangamka naye, na ikiwa na changamoto imekutana naye kwa kipindi hiki cha sanaa ilivyochangamka, yenye makashikashi, mambo mazito anajaribu kuyahendo, kuwaweka sawa watu wengine wanafungiwa, lakini si kwamba wanafungiwa, ni katika malezi. Anawalea, kesho anawaita, wanawekwa sawa, ni katika uongozi wake kama katibu mkuu wa Baraza la Sanaa.
Ukiwa kama DJ, kuna nyimbo nyingine unajua inapendwa sana, inapofikia kwamba hii nyimbo Baraza la Sanaa limeweza kuifungia kwa sababu labda imekiuka maudhui.
Inawezekana wanaweza kawa wanafungia, wanataka ujirekebishe kale kaeneo, lakini kwa upande wetu inawezekana hadi wimbo umepita, kwa muda huo tunajua kwamba ishabarikiwa kote, lakini wanapoifungia si kwamba wanafanya kosa, hapana. Wanarekebisha wengine ambao wanataka kufanya kitu kama hicho. Wanatoa fundisho kwa mtu mwingine ili ukiwa unaandika mashairi yako uwe makini. Kale kaukakasi ka huo wimbo na hadi umejulikana, lazima kaletewe utata. Kakisha letewe utata, je, mtoto anayekuwa kesho akikuta kwa utata akaona ndio mazoea? Mimi nilikuwa sioni ni baya, lakini walikuwa wanakumbusha. Walikuwa wanavyokumbusha wanajaribu kuilinda nchi iwe na maadili fulani ambayo kiukweli tusidharaulike tukaonekana kama ni nchi fulani ambayo inajiamlia lolote. Ndio maana kuna baraza, kuna sheria, zile kanuni. Wanatoa elimu, sio kwamba unafungiwa unafanyaje, hapana. Walikuwa na labda uonekane mkorofi kweli kweli, unajaribu kuwajibu vibaya, na wenyewe wana take actions zingine, lakini hawana nia mbaya ya wewe kuufungia wimbo eti wewe usifanikiwe, yani uwe mtu fulani, yani kwamba wanakutoa kwa ramani ya muziki. Hapana. Ikija kutokea amepatikana mwingine, tutashukuru. Ayafuate yale ya Godfrey Mngereza. Akisha yafuata yale, sanaa itaendelea kutulia pale pale, na ninaamini itakuwa hivyo. Baraza la Sanaa sidhani kama haliangalii hili, litaangalia, na tunaamini kwamba kuna kitu utakifanya tu kuweza ku replace nafasi ya Godfrey Mngereza ambaye ametutoka.
Wito wako labda kwa wasanii, wana tasnia nzima ya sanaa?
Wito wangu kwa wasanii, wafanye sanaa ambayo inaelimisha. Sisi tunaipokea katika radio station pamoja na club, tupokee vizuri, ikiwa ni safi, isiwe chafu, isiyomsema mtu na isiwe na mwelekeo mbaya wa kuvunja kanuni za sheria na kanuni za nchi na kadhalika. Yeah.
Hayo ni haki ya DJ Tas, yeah, mzee wa Kwetu Flavor. Kichi kichi. Hatari.